Wakati Loveness anapambana kumfukuza Christina, bana, katika upande mwingine anaonekana Kevi akiwa gerezani. Kwa mara ya pili tena tunamwona Kevi akiwa gerezani, na hiyo yote ni kwamba imesababishwa na maadui zake ambao ni Dennis na Oti Msaliti. Kumbuka kwamba mpaka sasa maadui wameongezeka, sio Christina wala Mr. Gamba. Maadui wenye nguvu mpaka sasa ni kwamba ni Oti Msaliti na Dennis Msaliti. Kwa hiyo wote wanashirikiana kuhakikisha wanamwangamiza Kevi, na mpaka sasa ni kwamba wamefanikiwa kumtia Kevi gerezani, lakini vile vile wamefanikiwa kuipoteza kampuni ya Kevi. Yaani mpaka sasa ni kwamba kampuni ya Kevi imefilisika, mpenzi mtazamaji. So nikusii, unaweza ukaacha komenti yako chini ya hii video, kuacha komenti yako kumshauri Loveness afanye nini. Unajua mpaka sasa ili Kevi aweze kuishinda hii vita lazima Loveness apambane. Yaani Loveness aamue mwenyewe kwamba hapa anamsaidia mpenzi wangu, vinginevyo itakuwa ngumu, na akishindwa tu basi Latina atajitokeza, na Latina akimsaidia Kevi basi itakuwa changamoto tena kwa Loveness, mpenzi mtazamaji. So muhimu zaidi ni kuacha komenti yako, lakini wakati unaacha komenti yako kuhusiana na hiki nilichokuambia, muhimu zaidi usahau kubonyeza alama neno subscribe kuonyesha upendo wako, maana ukibonyeza alama neno subscribe basi kwetu inakuwa rahisi kwetu kupata notification kuhusiana na hii movie yetu. Yaani ukibonyeza alama neno subscribe, maneno meusi, basi inakuwa rahisi kwetu kujua ni watu gani wanaikubali movie yetu ya Penzi la Mtoto wa Bosi, na by the way ni watu gani wanatamani kuiona ndoa ya Loveness na Kevin. Kwa hiyo ukibonyeza alama neno subscribe basi itakuwa rahisi kwetu kupata notification. So mpenzi mtazamaji, tunazidi kusonga mbele huku tukizidi kusubiri ujumbe wako. Natamani sana uweze kuacha ujumbe wako kuhusiana na hiki unacho kitizama kwamba je, ni nani anakwenda kuishinda vita kati ya Kevi na Dennis. Lakini by the way, unamshauri nini Kevi afanye nini ili aweze kuishinda hii vita, mpenzi mtazamaji? Maana hali inazidi kuwa nzito, mpenzi mtazamaji. Kumbuka kwamba huku Latifa anapambana naye, anapambana kufahamu mazingira ya Kevi. Kevi anaishi wapi? Lengo la Latifa ni kuhakikisha anaharibu ndoa ya Loveness, mpenzi mtazamaji. Na kumbuka kwamba Latifa anaforce penzi lake kwa nani? Kwa Kevi. Kwa hiyo kiufupi, mpenzi mtazamaji, movie yetu bado ni mbichi, lakini muhimu zaidi ni kubonyeza alama neno subscribe na kuacha comment.